Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for the returning subscribers. I love you so much. For the loyal family, thank you so much. May God bless you. If you know that this is your first time you are coming across my videos, kindly consider subscribing so that anytime I upload a video, you will be able to be notified. And guys, we said that is the only way that you can support me with, na tuendelee pamoja watu wangu. And so guys, the OCS Oscar is back. Na venye amerudi, hamerudi si kama OCS, amerudi kama DCI. Na kuna wenye wanaweza kuwa wako hapa na wajui Oscar ni nani. Oscar ndiye alikuwa mwanzilishi wa hii vita yote ambayo tunaona inamkumba Senior Dave. Na alikuwa mwanzilishi sababu alikuwa na date msichana mwenye alikuwa anatoka Gulf na akakuwa amekula pesa zake zote na akaweza kutoroka na mtoto wa yule msichana, na yule msichana alienda kuomba usaidizi kwa Senior Dave, na wakati Grace alikuwa anaomba usaidizi kwa Senior Dave kwenda kutafuta Grace, ndio walikutana na watu kama akina Chorea. So nitaweka picha yake hapa, mtaweza kumjua sababu I know mnamjua, but mnaweza kuwa hamumkumbuki. And now Oscar is back. Na kama mumeweza kusikiza the video yenye ameweza kupost, Oscar amesema that ako ready kufanyia Wakenya kazi na kuwafanyia kazi vizuri bila mambo mingi ama bila upingamizi wowote. Amerudi akasema that anajua mashimo zote za hawa magaidi sababu alikuwa mmoja wao. So anajua hizo mashimo zote, anajua ni nini wanafanyanga. And we are happy and thankful to God sababu Oscar amerudi the right time when he is needed. Na amerudi with a very good message. Je, anaweza kuwa ametumwa na Mungu? Hiyo ndio ile swali ambalo mimi mwenyewe najiuliza. Sababu Oscar anajuana na watu kama akina Chorea, anajua watu kama akina Bravo, anajua watu kama akina OCS Kiplangat, au wote magaidi anawajua, na amesema that he is coming to finish them. Amesema he is not going to spare anyone. Amesema pia wale maaskari ama wale wakubwa ambao wako katika vituo za polisi na wanafanya kazi na ile mambo ya nifanyie hivi ndio nikufanyie hivi. Unaenda pale ukiwa na shida, polisi anakuambia ni lazima alale na wewe ndiye akusaidie. Amesema anawajua na anakuja kuwaanika wote. So we are thanking God for that. Na acha ikue amekuja time kama hii ndio aweze kusaidia Senior Dave. Na what I would ask Oscar, tafadhali, if kama unaweza saidia Senior Dave, sababu situation ya Senior Dave saa hizi hatuijui, hatujui anasikia aje, hatujui anapitia nini, na ni lazima ikuwe anapitia mangumu. Tunaweza omba Mwenyezi Mungu ikuwe that Oscar amekuleta ama umerudi kazi wakati kama huu ndio uweze kusaidia Senior Dave kupigana na hao maadui, sababu tuliomba Mungu tukaambia Mungu ateulie Senior Dave watu wengine wazuri kama Freddy wenye wataweza kupigana vita ya hawa magaidi, sababu hawa magaidi si rahisi. So guys, I think Oscar will be one of them, sababu huyu mtu ametoka mbali, huyu mtu ameokolewa na Mungu kutoka mbali, na ni mtu anajua shetani anafanyanga nini na Mungu anafanyanga nini. So guys, let us wait and watch Oscar atafanya nini. And so guys, there is a secret mission going on to the office of Senior Dave. That why tunaona ajarudi vizuri kwa zile mission zake. There is a secret mission going on to this office of Senior Dave, which will start internally and then go to externally. Sababu ni lazima aanze pale ndani, pale kwa ofisi yake ndani, Atoe kama kuna wasaliti, ndio arudi sasa haende akakabiliane na hawa magaidi. And it is good sababu guys, if I can remind you, Charles alikuwa mmoja wa mfanyikazi wa Senior Dave na alikuwa anaonekana akiwa mtu mzuri sana. Senior Dave alimtrust, mafans tulimtrust, tukaona kule wakienda mission, wakilala kwa msitu wiki mzima, so tulimtrust, alibuild ile trust, lakini bila kujua that ilikuwa gaidi nyerefu yenye ilikuwa pale akisoma tactics za Senior Dave. Saa hii Charles ni gaidi sugu, saa hii Charles ni gaidi mkubwa, na ni yeye wa kwanza kukimbizana na Senior Dave simply because anajua Senior Dave ana own nini, simply because anajua Senior Dave ni nani. So yeye alienda kule akashikana na magaidi, yeye ndiye anawaelekeza stori za Senior Dave, yeye ndiye aliwaelekeza mpaka kwa nyumba ya Senior Dave. So guys, mission inaanza pale chini, inaanza pale kwa ofisi. Na kama venye Charles alipotelea kule, tunaona Mungu ameokoa Oscar, ndio naye aweze kusaidia Senior Dave. And guys, my prayer is if God can be able to save wale magaidi, sababu wale magaidi si ati ni watu hawana nyota zao, pia ni watu wako na nyota na ni watu wanaweza saidia Kenya sana. Tunaona mfalme akikuja kuomba msamaha, tunaona mfalme akikuja kubatizwa na Rashid. Lakini guys, do you think that mfalme ni mtu mwenye anaweza kuwa amechange? Sababu kitu ya kwanza alisema that ako ready kuchange, ako ready kukiri maumbaya yote ambayo amekuwa anafanya, lakini kwanza alikataa akasema hayuko ready kunyoa ile rasta, na ile rasta inaweza kuwa ndio iko na nguvu za hao magaidi, ndio iko na nguvu ya uchawi, ndio iko na nguvu ya mashetani. So if mfalme anataka kuchange, if mfalme anataka kurekebika, acha arekebike kwa njia inayofaa. Acha tuone amenyoa hizo nywele, acha tuone hizo rasta zote ziko chini, acha tuone, tumuone kwa mtandao akikaa kiumbe kipya. What do I mean? Najaribu kumaanisha tumuone akiwa amevaa vizuri, si kuvaa hizo vinyasa anavaa hapo. Anyoe ile nywele, yani atokee akiwa hata wewe ukimwangalia hivyo uone kweli hiki ni kiumbe kipya. Huu si yule mfalme tulikuwa tunajua. Although mfalme kwao anaitwa Baisa, aitwi mfalme. So watu wa kwao waliniambia wanashtuka sana wakiona Malindi anaitwa mfalme, lakini kwao anaitwa Baisa. Ametoka place inaitwa Fanga. So guys, bado tunapata update. Kuna watu wanafuatilia wanatuletea, kuna watu wanafuatilia wanatuletea. So guys, tuna hope mambo itaenda vizuri. Tuna hope hii vita Senior Dave atashida, na this is the right time ya Mungu kumpa watu waaminifu wa kufanya kazi na wao. Kitu ingine, I will thank Pastor Prince, sababu Pastor Prince alikuja akasema that Oscar atarudi kazi, na tumeona ameweza kuannounce that anarudi kazi. Ni kweli anarudi kazi as a DCI, which is very good, which is very nice. But sasa tuna hope that ataweza kusaidiana na Senior Dave kupigana na hawa maadui, sababu guys ni kumoto, guys ni kubaya, si kuzuri, vita ni kali, vita ni moto hii. So tunaomba Mungu amwezeshe Senior Dave. Na Senior Dave ulikuwa unafaa kwenda hospitali kwanza ndio uweze kuangaliwa, sababu pale mahali ulikuwa unadungwa madawa ndio uweze kulala. If guys mmeweza kunotice, wakati Senior Dave amerudi hajaweza kuongea sana, maybe alisahau mambo ingine ama ingine ikuwa ilifanyika Ye akiwa tu usingizi sababu ya ile madawa. So I think anafaa kuvisit the doctor so that ataweza kuangaliwa vizuri, ndio ile madawa isikuje ikamletea madhara baadaye, sababu hatujui alikuwa anapewa madawa gani, na tunajua magaidi wako na dawa za kila aina mbaya mbaya. So Senior Dave, it good if you can visit the doctor, uweze kuangaliwa, uweze kufanyiwa check up, ndio hiyo dawa isikuje ikakudhuru baadaye, sababu tunajua ni mambo mengi ilikuwa inafanyika wakati umetumia zile dawa. Na ukiona ile dawa yenye unadungwa unalala, hebu jiulize, je, ile dawa ni mzuri kwa health yako? So hiyo ndio ile kitu unafaa kwenda kuangaliwa. And so guys, tuzidi kuomba, tuzidi kumuita Mungu, sababu vita ni kuanza inaanza, ni venye inaenda step by step, step by step, mpaka wakati itafika kwa kikomo chake. So we need to continue praying, watu wangu. I love you so much. We meet to the next video. Bye.